Sekta ya kilimo inachangia takriban asilimia 29.1 ya pato la taifa, asilimia 65 ya ajira, asilimia 65 ya malighafi inayotumika katika sekta ya viwanda na asilimia 30 ya pato la bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Kutokana na ukweli huo, serikali imekuwa ikijitahidi kutengeneza mipango mbalimbali ili kuimarisha sekta hiyo muhimu kuelekea uchumi wa kati juu. Mojawapo ya mambo yaliyopangwa kuimarisha kilimo ni pamoja na kuanzisha programu ya kuendeleza sekta ya kilimo. Baada ya kujifunza changamoto katika awamu ya kwanza ya mradi huo, sasa serikali inatekeleza awamu ya pili ASDP yenye lengo la kuimarisha mafanikio. Utekelezaji wa programu hii umelenga kushirikisha wadau wote waliopo katika sekta ya kilimo na pia kwenye mnyororo wa thamani wa mazao, mifugo na uvuvi. Wadau hao ni pamoja na serikali, sekta binafsi na washirika wa maendeleo. Malengo makuu ya awamu ya pili ASDP ni kuleta mageuzi ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza uzalishaji wa tija huku kilimo kikiwa cha kibiashara. Kwa kuwa utekelezaji wa awamu ya pili ASDP unatarajiwa kuongeza shughuli za kibiashara zinazohusisha sekta ya kilimo ili kuongeza kipato cha kaya na kuinua kilimo. Shirika la Mapinduzi ya Kijani Barani Afrika AGRA pamoja na wadau wengine walipewa kazi ya kutengeneza mwongozo wa mpango wa kuendeleza viwanda vya kilimo, mpango ambao ulizinduliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Profesa Riziki Shemdoe hivi karibuni.
Kwa niaba ya Waziri Mkuu uratibu, ninafanya zoezi hili ili angalau sasa wote muone kwamba programu hii, andiko hili limezinduliwa rasmi. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha washiriki wote kwenye ofisi hii, sio mwenyeji, lakini ofisi hii ya Waziri Mkuu kwa ajili ya uzinduzi wa programu hii kielelezo yenye lengo la kuimarisha na kupanua viwanda vya kilimo ili kuongeza kasi ya ukuaji wa kilimo nchini. Hatutegemei kuendelea kubaki na viwanda hivi 8477. Tunategemea kuongeza idadi ya viwanda, na kuongeza idadi ya viwanda, roadmap ambayo tayari tumeshaipata ni hii kazi ya leo ambayo tunaifanya. Kama ilivyoelezwa awali, mchakato wa maandalizi ya programu hii ya kielelezo cha kuendeleza viwanda vya kilimo ulianza mwaka 2019 na umehusisha wadau mbalimbali. Hii ni ishara njema ya utekelezaji wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ya awamu ya pili, yaani ASDP2. Kama mnavyofahamu, programu ya ASDP2 ina mahitaji makubwa ambayo bila ushiriki wa wadau na wa makundi yote ni vigumu kufikia malengo ya programu hii. Nawashukuru sana shirika la AGRA na wadau wa maendeleo kwa mchango mkubwa ambao mmeufanya kuhakikisha kwamba tunapata programu hii ambayo mimi ninaiita ni framework nzuri kwa ajili ya kuendeleza viwanda vya kilimo. Serikali ina matumaini makubwa sana kuwa programu hii itasaidia katika kuendeleza sekta ya kilimo. Kwa kweli kwenye kazi hii iliyofanyika ni kazi nzuri ambayo inatuandaa tujiweke kwenye mahali pazuri pa kuweza kutengeneza mazao yetu ili yapate thamani na tuweze kupata ile value added price, mimi niite premium price ya kile kitu ambacho tunakizalisha ndani ya nchi. Program tunayoizindua leo ni vizuri kila mmoja akaelewa, sio programu ambayo tayari ina fedha mezani. Ni programu ambayo imeandaliwa ili itusaidie sisi kutafuta fedha ambazo zinaweza kuwekezwa kwenye miradi hii ya viwanda ambayo itatusaidia sisi kuchakata products zinazotoka mashambani, zinazotoka kwenye mifugo, zinazotoka kwenye uvuvi. Kwa hiyo wote tulioko hapa kama wadau tunalo jukumu kubwa sana la kusoma programu hiyo na kuangalia ni niche ipi wewe kama mdau unaweza kuitumia Kumobilize funding ili tuweze kutengeneza mradi ambao utakuwa una implement programu kama ilivyoelezwa. Na ndio maana tunasisitiza sana private sector waitumie hii kama moja ya blueprint documents za kuwawezesha sasa kuona maeneo yale ambayo yana umuhimu wa wao kuwekeza kwenye viwanda ambavyo vitatusaidia kuchakata mazao yanayotoka mashambani, yani nikimaanisha crops, lakini pia ya mifugo pamoja na yale ya uvuvi. Ndugu zangu, tunapozungumzia sekta ya kilimo ya awamu ya pili, ninawiwa kusema pia kwamba tunalo chagizo la kufikiria ni jinsi gani miradi mikubwa ya kimkakati ambayo nchi yetu inaendelea nayo tunaweza kuifungamanisha na miradi hii ya kilimo. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha tuna SGR hapa inajengwa. Ni vizuri tukaanza kufikiria, mtu yoyote anayetaka kuwekeza kwenye kilimo aangalie ni eneo gani ambalo anaweza kulima, ili treni ikienda upande mmoja, ikirudi upande wa pili ipate kitu cha kubeba. Ufungamanishaji huu utaongeza value ya mradi wenyewe wa SGR, lakini vile vile utaongeza value kwa wakulima wetu na wafugaji wetu na wavuvi wetu walioko kwenye maeneo tofauti tofauti. Tuna mradi mkubwa sana wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Tunaingiza megawatts 2115. Tunatakiwa tujue ni wapi tutazitumia. Viwanda hivi ambavyo programu hii inavielekeza ndio mahali ambapo ule umeme tunaouzalisha kutoka kule Mwalimu Nyerere unatakiwa utumike huko. Kwa hiyo tunapofikiria, tunaposoma programu hii, tujialign pia kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ambayo serikali yetu imewekeza fedha ya kutosha huko. Tutafanikiwa tu pale ambapo tuna uhakika wa uzalishaji kutoka kwenye viwanda.
Wakieleza sababu ya kuwepo kwa programu hiyo, mkuu wa kanda wa Shirika la Mapinduzi ya Kijani Afrika AGRA, Profesa Nuh Khatib pamoja na meneja wa AGRA Tanzania Vianney Rweyendela wanasema kwamba mpango huo ni mwongozo wa ukuzaji wa kilimo kwa kuwezesha upatikanaji wa pembejeo na pia kuimarisha mnyororo wa thamani.
Kwa hiyo uwezo wetu mkubwa wa ardhi na maji na watu wa kuzalisha mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi sasa unawekewa break na ukosekanaji wa viwanda vya kusindika yale mazao, kwa sababu mzalishaji anasema sasa nitapeleka wapi akinizidi? Kwa hiyo hii program ni sio program ya kuendeleza viwanda tu, ni program ya kuendeleza kilimo, ni program ya kuendeleza ufugaji, ni program ya kuendeleza uvuvi. Bila hii kufanyika hatutaweza kuendeleza hivi. Sisi tuko tayari kuendelea bega kwa bega. Wiki hii tumemaliza programu yetu inaitwa AGRA 2030. Kwa hiyo tuna program sasa ya kuendeleza kusaidia nchi kuendeleza kilimo na viwanda up to 2030. Na ile program imeshapitishwa na bodi yetu na wafadhili wetu wengi tayari wameshaanza kuikubali.
Dhana ya Tanzania ya viwanda ni dhana ya serikali, sio dhana ya AGRA. Sawa? Kwa hiyo mwishoni mwa 2019 wizara za kisekta walikutana wakatuomba sisi AGRA tuwasaidie kutengeneza mpango wa kuendeleza viwanda vya kilimo. Kwa maana ya kwamba sisi AGRA tulikuja na vitu viwili. Tulikuja na uwezeshaji wa kitaaluma pamoja na uwezeshaji wa kifedha. Lakini hii kazi imefanywa na watumishi wenyewe wa serikali pamoja na wataalamu waelekezi. Kwa hiyo AGRA tumekuja na ushauri wa kitaaluma pamoja na rasilimali fedha kwa ajili ya kuandaa mpango. Na kwa leo tunavyoongelea huu mpango, mpaka leo huu mpango sio mali ya AGRA, ni mali ya serikali kwa ajili ya kuendeleza viwanda vya kilimo nchini kupitia, na umesikia pale umeongelea asilimia kubwa ya uwekezaji unaotakiwa kwenye mpango inatokana na sekta binafsi, sababu huu ni utekelezaji wa ile component ya tatu ya SDP2. Kwa hiyo wataalamu wanaita ni special purpose vehicle.
Ya kutimiliza utekelezaji wa SDP2, lakini tukiwa tunaelewa kabisa kwamba hili lilikuwa ni lengo la serikali kuipeleka Tanzania kwenye viwanda, na sisi kazi yetu ni kuwashauri na kuwapeleka mpaka pale wanapotaka kwenda.
Mkuu huyo wa kanda wa Shirika la Mapinduzi ya Kijani AGRA, Profesa Nuh Khatib, pia anasema programu hiyo ni muhimu katika kuendeleza viwanda vya kilimo nchini. Anasema malengo ya programu ni kuendeleza kilimo katika uwekezaji. Anasema viwanda vya kilimo vina mikono miwili. Mkono mkubwa unategemea zana, pembejeo na viuatilifu. Tuna mapengo makubwa Tanzania, tunaagiza madawa na mbolea kutoka nje ya nchi, hivyo tuna mahitaji makubwa ya viwanda vya kuendeleza kilimo. Nao makatibu wakuu Gerard Kusaya, Wizara ya Kilimo, Profesa Elisante Ole Gabriel, Wizara ya Mifugo, kwa namna yao walieleza umuhimu wa programu hiyo katika kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati wa juu.
Unapotaja kilimo Tanzania ni kwamba lazima uangalie kwamba kilimo na uvuvi hujatuweka mbali, na ndio maana hata ukitizama katika historia kipindi kilichopita, hii wizara yangu ambayo mimi ninayo tulikuwa tunaungana, ilikuwa ni wizara moja kati ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo fursa za kuwekeza katika uchakataji wa mazao ambayo tunaita ni agro processing, na hii ipo zaidi ya hapa nchini kwetu. Malengo ya Wizara ya Kilimo kufikia mwaka 2025 yamejikita katika kuongeza uzalishaji wa mazao kwa ajili ya malighafi za viwanda, hasa viwanda vyetu vya ndani. Nitaje tu kwa uchache fursa hizo kama ifuatavyo. Kwanza ni lile kuhusiana na kasi kubwa ya ongezeko la watu, ambapo kiwango cha ongezeko la watu sasa ni asilimia 2.9 hapa nchini kwetu. Hivyo usindikaji wa mazao na kazi nyingine kwenye mnyororo wa thamani ya mazao, hasa kwenye eneo la kuongeza thamani, utawezesha vijana wengi kuweza kujikita katika swala zima la ajira, na hii kupitia hii mpango wa Industry Park ambapo zitaanzishwa hapa nchini. Na ndio maana katika huu mpango tunao pia wenzetu wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na wenzetu TAMISEMI, najua atakuwa amewakilishwa hapa vizuri, kwa maana kwamba tunapo sasa kutizama lazima tuangalie na maeneo ambayo tutawekeza huko ambayo yatakuwa yanagusa kila eneo ndani ya nchi hii kama ilivyo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni utayari wa serikali kuwekeza katika viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo. Na kwa mfano serikali imefuta kodi na tozo mbalimbali na ada chechefu zaidi ya 105 katika mazao ya kilimo ili kuhamasisha uzalishaji na uwekezaji. Na utaliona katika hilo Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba zaidi ya hizo kodi 105, hili ni fanikio kubwa zaidi kwamba serikali inakusudia sasa kufanya mapinduzi makubwa kabisa ndani ya swala zima hili la viwanda ndani ya kilimo. Lakini eneo lingine Mheshimiwa ni kuhusiana na fursa ya masoko ya ndani na nchi jirani, ambayo sasa sisi masoko yapo kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na pia Jumuiya ya Afrika Mashariki, na jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana nchi zote hizi tunaishi kwa kutegemeana. Lakini kiasi kikubwa sisi Tanzania sisi ni matajiri zaidi katika kilimo cha mpunga. Lipo pia uwepo wa viwanda vya zamani na miundombinu ya masoko ambayo vinaweza kufufuliwa na kuendelea na uchakataji wa mazao ya kilimo. Na hii pia unaweza kuona na sio mazao ya kilimo tu na pia mazao ya biashara. Ni hivi karibuni mwenyewe mtakuwa mashahidi ya kwamba tulikuwa na wewe katika eneo la Kahama pamoja na Chato kule Geita, tulifufua na kuzindua vile viwanda vyetu kwa maana vya kuchakata pamba. Mmeona kabisa sasa tumekusudia kufanyika mapinduzi makubwa, na hiyo ni mwanzo tu, kwamba kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyafanye. Tuna imani kabisa mwakani kuna mambo makubwa zaidi ndugu zangu tutayafanya, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba hata vile viwanda ambao tunasema sisi tunaviita ni viwanda sinzia vitafika sehemu sasa vitashtuliwa, na siku ya siku tutafanya mapinduzi makubwa zaidi, na hasa kwa kuhusisha hii programu hii ambayo leo tunaizindua. Nizidi kuwashukuru sana AGRA kwa kuandika andiko hili la mradi ambalo litasaidia kuharakisha utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo. Pia tunaahidi ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutashirikiana kwa karibu vizuri zaidi na wizara nyingine ambazo zinahusiana katika hii program, ili siku ya siku tupate nini? Ili siku ya siku tuweze kupata tija Na maendeleo chanya, kwa sababu sisi wote mnapotuona hapa kwa ujumla wetu tumelenga zaidi kumkomboa mkulima wa Tanzania. Tutamkomboaje? Ni kutengeneza mazingira rafiki yatakayomfanya mtu sasa apende kilimo, wala tusifike sehemu tufike sehemu kwamba tumlazimishe mwanadamu kuingia ndani ya kilimo. Hapana, tuangalie tu mfano ambapo inatokea katika swala zima la madini. Hakuna mtu anayehamasishwa kwenda kuchimba madini. Utakuta watu wako busy, wengine bahati mbaya na wakuta kule chini, lakini wale wamekimbia. Sasa tuna mazingira tunayoyajenga kwa sasa, tunataka sasa tuendekee huko, kila mmoja avutiwe ndani ya kilimo. Na ndugu zangu, tunaamini kabisa ndani ya kipindi kifupi, kwa ushirikiano ambao tunaofanya serikali kwa pamoja, kwa maana ya wizara zile ambazo zinategemeana katika hili, tutapata mabilionea wengi kutoka ndani ya kilimo.
Tunachosema sisi sekta ya mifugo tunaona huu ni ukombozi mzuri, kwa sababu mara zote watu hawanunui bidhaa, wananunua thamani. Na kilichokuwa kinatukwamisha mara nyingi nchi nyingi za Afrika, tumekuwa tukiuza bidhaa sio thamani. Ng'ombe tulionao ni wengi na tunataka watu wafaidi. Kwa Tanzania sasa tuna mifugo mingi tu. Ng'ombe wameshafika mpaka jana milioni 33.4 na mbuzi milioni 22, kondoo milioni 6 na tuna punda 537,000, tuna kuku milioni 83, tuna mayai bilioni 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 800. Kwa sio kitu kidogo. Mwaka jana tumeuza ngozi kubwa hizi za wanyama wakubwa milioni 3 vipande, skin hizi ndogo ndogo milioni 6. Ninachojaribu kusema ni kwamba program kama hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sisi tunaamini kwamba thamani itakapokuwa inaongezwa ni jambo kubwa sana. Alisema profesa hapa kuhusu swala la thamani hata kwenye maziwa. Maziwa tunayozalisha kwa sasa imefikia lita bilioni 3.01, 3.01 billion liters per year. Zinazonyweka kwa siku moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lita milioni 8,300,000. Lakini yote hayo yatawezekana pale ambapo tutaongeza thamani. Kwa hivyo kweli swala la mechanization na agro industries kuja kwetu itakuwa ni jambo la maana. Mwisho nitoe tu wito kwa wafugaji kwamba ni wakati mwafaka sasa tuchangamkie fursa kama hizi. Kwa kwenye uchumi wakati ni jambo moja. To be in the middle income is one thing, to sustain our position is the most important thing. Kwa hiyo ninachotamani tuendelee kukua katika uchumi wa kati. Ndoto yangu ni kwamba siku moja nchi hii itakuwa kwenye uchumi wa juu kabisa, yaani sio middle tena, itakuwa the high income. Na sekta ya mifugo itaendelea kutoa raw material kadri inavyowezekana. Mwisho ni ahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoahidi mwenzangu wa kilimo, kwamba mimi kama kwa sasa mtendaji mkuu wa wizara anayesimamia utumishi na utendaji, nitaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana, siku 7 kwa wiki, wiki 52 kwa mwaka na masaa 24 kwa siku.
Sisi wa sekta ya uvuvi kama zilivyo sekta zingine, tunaona kwamba mpango huu unaenda kuleta matokeo chanya katika sekta yetu, kama alivyoeleza Profesa Nuhu wakati anatoa maelezo yake mafupi kwamba kwenye uvuvi kweli tulishafikia mahala ambapo kukosekana kwa hivi viwanda kulishafikisha ile ceiling ya uzalishaji, kwa sababu wavuvi na wale wazalishaji kupitia ufugaji wa samaki wamefika mahala ambapo wanakata tamaa kwamba hata tukiendeleza kuzalisha tutapeleka wapi.
Mimi naitwa Donald Mizambwa, nafanya kazi na shirika la AGRA, yani Alliance for Green Revolution in Africa, kwa nafasi ya Associate Program Officer, na kwa sasa nafanya kazi kwa jirani zaidi kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba programu hii ambayo imezinduliwa leo inafanikiwa. Na inafanikiwaje? Ni kushirikiana katika maeneo makuu mawili. La kwanza ni kuratibu, kuhakikisha kwamba mashirika binafsi, serikali pamoja na mashirika ya kimaendeleo wanashirikiana na wanakwenda katika njia moja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika maeneo mbalimbali yaliyoainishwa katika mradi ule. Lakini pia kuhakikisha ni namna gani serikali inafanikiwa katika upatikanaji wa rasilimali mbalimbali, zikiwepo rasilimali fedha na nyingine zote ambazo zinaweza zikafanikisha ufanikiwa kwa mradi huu.
Mwakilishi wa Shirika la Maendeleo ya Viwanda Umoja wa Mataifa UNIDO nchini Tanzania, Dr. Stephen Kagbo, pamoja na Katibu Mkuu mstaafu Peniel Lyimo na mwakilishi wa wadau wa maendeleo walifurahishwa na kuzinduliwa kwa programu hiyo, huku UNIDO ikieleza ushiriki wake.
Dr. Kagbo,
Yes, ma'am.
nyie kama UNIDO, kutokana na hii programu iliyozinduliwa leo, mchango gani mtakaotoa ili waweze kufanikisha malengo ambayo wamepanga?
So, if I got you correctly, it's about how UNIDO is going to contribute and support this program that has been launched today. I'm Stephen Kagbo, as you rightly mentioned. I'm the UNIDO representative here in Tanzania, but also covering Mauritius and the East African community. At the moment also, I double as a representative of Food and Agriculture Organization ad interim here in Tanzania. We're very pleased to be part of this program on the agro-industrialization for Tanzania, and we congratulate AGRA, the Alliance for Green Revolution, for having supported the government to develop this program, which is exactly in line, in fact, with the mandate of UNIDO for promoting inclusive and sustainable industrial development in our member states, of course, including Tanzania. So this is a very welcome program and it's very timely. And we understand that it's homegrown. It's been developed by the government of Tanzania. It's been developed by expertise that's based here in Tanzania. As UNIDO, we are very happy to work together with different partners under the leadership of government. In fact, you may be aware that the government of Tanzania is in very close communication with the Directorate of UNIDO in Vienna concerning an approach that UNIDO has developed in many different countries that's called Program for Country Partnership. This is an industrialization platform in which we believe this program that AGRA has developed with the ministry under ASDP2 will fit very well. Of course, industrialization looks at the principally value addition to agricultural products in this particular context. For us, an immediate action that we are working on with the support of the African Development Bank and also with the clearance of the Ministry of Finance of the United Republic of Tanzania, we are launching a feasibility study to support the establishment of industrial parks in Tanzania. And most likely it will be called, we call it agro-industrial parks in Ethiopia, where we did already some of these programs, so it will be up to Tanzania to how to name them. But we had already previous pre-feasibility work, and the government is ready, and there's funding from African Development Bank to carry out this assessment and support. In a way, it will appear as already the implementation of the program that has been launched today. So we are very pleased as UNIDO to be part of it at a time like this. Thank you.
Hii program ninavyoona ni kwamba imekuja wakati mwafaka, ni muhimu sana na itakuwa na manufaa makubwa sana katika kuinua maisha na hali za wakulima hasa katika kipato. Napenda kusisitiza kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tunazungumza juu ya kuongeza uzalishaji, kuongeza tija, lakini kwa kweli kilimo kinatakiwa kuwa kilimo ni kilimo biashara. Mazao ya chakula ni biashara, mazao yale ambayo tumeyazoea ya biashara ni biashara. Kwa hiyo msingi wa kuleta mageuzi makubwa katika kilimo ni kuweza kiweze kuwa ni cha kisasa, kiweze kuwa ni cha kibiashara, na ili kuweza kufikia hapo lazima kuongeza thamani za mazao. Kilimo hakiwezi kuwa, huwezi kuwa na mageuzi ya kilimo kama unaendelea kuuza mazao ambayo ni ghafi. Lazima yaongezewe thamani, na ndio umuhimu wa programu hii Kielelezo ya Viwanda vya Kilimo. Inaangalia viwanda vya kilimo kuanzia pembejeo na zana zinazohitajika katika kilimo, kwa maana ya wadau wanaohitajika mbalimbali katika kufikisha hizi pembejeo kwa wakulima, wakulima kuzalisha kwa wingi na ubora zaidi, na vile vile kwa mazao haya ghafi kupatikana ya kutosha, kupatikana kwa ubora unaotakiwa na kwa wakati kwa viwanda, ili kuweza kutoa bidhaa ambazo zimeongezewa thamani kufika kwa walaji. Na unatakiwa uwe ni mzunguko. Huu mzunguko hautakiwi usimame, kuanzia kwenye viwanda vya pembejeo na zana kwenda kufikisha hizi pembejeo na zana kwa wakulima, wakulima kuzalisha malighafi kuongezewa thamani na masoko ya walaji kuwepo. Hiyo ndio inafanya huu mzunguko unazunguka. Changamoto tuliona sasa hivi ni kwamba kuna Mahali ambapo ili duara halizunguki, pembejeo zinazifiki kwa wakulima kwa wakati, mazao yapo lakini hayawezi kufanyiwa kuongezewa thamani kwa wakati. Kwa hiyo gurudumu halizunguki, linazunguka na kusimama. Lakini programu hii ya TIDF pamoja na hii ya SDP2 itafanya ili gurudumu lilo linazunguka kwa wakati wote.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Uwekezaji, Dorothy Mwaluko, Mkurugenzi wa Idara ya Sera, Uratibu wa Shughuli za Serikali awamu ya pili ASDP, Paulo Sangawe, anasema programu iliyozinduliwa ina lengo la kuimarisha na kupanua viwanda vya kilimo ili kuongeza kasi ya ukuaji wa kilimo nchini. Sangawe anasema itawezesha kukamilisha hatua muhimu kuelekea uchumi wa juu wa viwanda. Anasema serikali ina matumaini makubwa na programu hiyo kwani itasaidia katika kuendeleza sekta ya kilimo kwenye eneo la kukuza biashara na kuongeza thamani ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Kwa lingine la pili ni kuharakisha utekelezaji wa hii program ili kutupa kasi na spidi katika kuendeleza kilimo nchini Tanzania. Lingine ambalo ni muhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ile la uratibu ambalo kama alivyozungumza mwanzo, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa maana inaratibu swala zima la utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo, yani SDP2. Pamoja na kwamba hii program itakuwa pia na secretariat, la muhimu ni kuzingatia ni kwamba hatu develop parallel structure, bali tuna develop structure itakayosaidia kuipa nguvu secretariat ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa maana ya kuimarisha. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo ningependa kulizungumza ni la fedha. Jumla ya fedha ambayo tunazungumza katika utekelezaji wa hii program ni dola za Kimarekani zaidi ya milioni 2.9. Fedha hizi ni nyingi. Kwa hiyo ina maana kwamba cha kwanza lazima tuhakikishe kwamba vyanzo vya kupata hizi fedha ni vya uhakika. Kwa sababu kama sio kuwa vya uhakika, ina maana itakuwa ni programu ambayo tumeiandaa lakini ipo katika makaratasi. Katika utekelezaji itakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani kwamba ni kubwa na la kuzingatia sana toka tunapoanza kutekeleza hii program mpaka mwisho, ili yale ambayo katika makaratasi basi yaweze kufikia wakulima.
Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, napenda kuchukua fursa hii tena kuwashukuru AGRA na wadau wengine walioshiriki katika maandalizi ya programu hii, ikiwa pamoja na mashirika ya UNIDO. Nimewaona wenzetu wa UNIDO wako hapo, I'm happy to see you. FAO najua wako online. Colleagues from FAO, we are thankful for the assistance you gave us in the development of the program, and we are actually calling you for more assistance in many other initiatives of the same nature. Tunawashukuru sana IFAD. We are also thankful for your contribution to the development of the program. Kwa kuwa wote hawa wametuwezesha kukamilisha hatua hii muhimu. Aidha, kama nilivyoeleza awali, bado tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwenu ili tukamilishe hatua ya pili ambayo nayo ni hatua muhimu sana ya kutafuta sasa, kuandika na kupata miradi mikubwa hii ambayo kama nilivyoeleza mwanzo tunaweza kuifungamanisha na miradi mikubwa ya kisekta, miradi mikubwa ya kimkakati ambayo serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli inafanyika. Serikali siku zote ipo tayari kutoa ushirikiano unaohitajika ili kuhakikisha malengo ya programu hii pamoja na programu nyingine yoyote ambayo AGRA pamoja na wadau wenu wengine mna interest ya kudevelop, tuko tayari kusaidiana kwenye suala hili.